Mtazamaji, niruhusu nikomee papo tu kwenye magazeti, maanake namuona seneta maalum Gloria Orwoba ambaye nilikuwa nimekudokezea hapo awali anakuja studioni, tutakuwa na mahojiano naye, ameshafika. Mhesh, sijui nikwambie shikamoo, manake hapa kwetu mambo nkipwani pwani hivi.
Habari za asubuhi.
Nzuri, sijui za kwako.
Niko salama.
Nikuuliza za wapi, Nairobi ama ulikuwa maeneo?
Nimekuwa Nairobi, tulikuwa tunapanga tu maneno ya kesho.
Maneno ya kesho. Aha. Ambapo ndo sasa leo tunalizungumzia swala hilo kuhusu hiyo sherehe itakayofanyika kesho ama hafla nzima itakayofanyika kesho.
Kabisa. Ehe.
Na mtazamaji, nataka nikurudishe nyuma tu kidogo kuhusiana na hafla hii ambayo seneta anaizungumzia. Ni kufuatia yale masuala ambayo yameonekana kuhusiana na vifaa ama vitambaa vya hedhi ambavyo wanafunzi wa shule wamekuwa wakivihitaji, na kumekuwa tu na maswala mbalimbali kusemekana kwamba vitambaa vile havitoshi, idadi nayo ama idadi inayopeanwa haitoshi. Wanafunzi sio wote wanaweza kuwafikia vitambaa kama vile. Nakumbuka ni wanafunzi wengi ambao wana mahitaji ya namna ile lakini hawawezi. Sasa kesho kutakuwa na hafla ambayo Mhesha ataweza kutuelezea zaidi ni nini haswa atakuwa analenga kuwafikia. Lakini unajua siku za nyuma tu kidogo alikuwa pale, sijui ni mchokozi, alikuwa pale seneti. Mimi mwenyewe nilikuwa tu pale.
Maneno yakaja yakatokea.
Ehe. Nataka tuanzie hapo. Sijui kama kuliendaje, yani kulikoseka koseka nini pale, manake mimi mwenyewe nilikuwa niko pale bunge nafuatilia tu proceedings, afu nikashtukia kwendaje kwendaje.
Ukashtukia vipi? Uliona nini?
Niliona kwanza kulikuwa na mihemko mhemko mle ndani, speaker yasema hivi, seneta na wewe nao uko juu kivyako, alafu kisha nikakuona kutoka nje.
Unajua, kwanza kuna rafiki yangu pale Senate anaitwa Crystal. Tukiongea haya maneno akaniambia, unajua mimi siku kwa sababu haoni, eh? Akaniambia sasa alikuwa anapata shida kwa sababu anasikia watu wanasema kuna vile ambavyo senator amekaa anafaa atolewe. Kwa hivyo anajaribu kuuliza kwani senator nini imemfanyikia? Kwani hajavaa nguo ama nini? Kwa hivyo akaulizia ulizia hapati story kwa sababu anaambiwa no, amevaa nguo lakini kuna vile hiyo nguo yake imechafuka pande fulani. So kwa hivyo alikuwa ananiambia alikuwa anajaribu kufikiria imechafuka vipi, nini imefanyika, lakini hakuna mtu anamwambia ati kuwa hapana, senator amepata periods.
Vipi?
Alafu sasa kulitamka pia ni ngumu, kwa hivyo watu walikuwa wanaona haya.
Kulitamka pia ni ngumu.
Nikafikiria nikamwambia, kwa hivyo huko unajua? Akaniambia mimi sikuwa najua kabisa. Mpaka vile ambavyo speaker alianza kuongea akasema, oh, tunajua maneno kama haya yanafanyika, wasichana huwa wanapata periods, lakini sasa itabidi nikupe nafasi uende ukabadilishe nguo. Ndio akasema oh, okay, labda kuna vile ambavyo hiyo stain ya ile damu ilionekana. Lakini ilikuwa kitu kwangu hata nilikuwa nashangaa, hii kitu sasa imeenda imetrend.
Na wengi unajua walijiuliza kwa nini seneta achukue, hata kama anataka kupaza sauti kuhusiana na masuala kama haya, kwa nini afuate mkondo ule uliofuata?
Unajua kitu ya kwanza, hiyo haikuwa maneno ati nataka kufanya kampeni ya maneno ya sodo na maneno ya wasichana. Hapo awali huwa kutoka 2007 huwa mimi naenda kwa mashule kuongelesha wasichana, kuambia vile ambavyo usione haya ukipata periods unafanya hivi, usije ukakosa kwenda shule ama kwa darasa ati kwa sababu ulipata stain fulani.
Shule.
Unajua hiyo ni kitu ambayo nimekuwa nikiwaambia. Sasa mimi vile ambavyo ilinifanyikia, kwanza ilikuwa nirudi kwa gari. Lakini sasa nikaanza kujiongelesha kusema kuwa sasa wewe unaenda kuongelesha wasichana, unawaambia kitu kama hiyo kiofanyikia, watembee tu roho juu, lakini wasikose kuendelea na darasa na mafunzo na kila kitu.
Na darasa, mafunzo.
Sasa wewe senator unataka ukose kuenda bunge eti kwa sababu umepata periods. Unajua sasa ikabidi nijiongeleshe. Nilikuwa ninarudi kwa gari, alafu nikajiambia, oh, kwa hivyo hiyo maneno unaongelesha wasichana tu ni kuwaongelesha. Lakini ukweli ni kwamba pia wewe unataka kuwa na hiyo haya. Sasa ukiwa na hiyo haya umiss bunge kabisa, ati kwa sababu unataka kurudi nyumbani, by the time urudi nyumbani ubadilishe nguo nini nini, basi session imeisha. So ikabidi nijiambie wacha kuongea kila saa kuongea, sasa itaanza pia wewe chukua haya mawazo na mawaidha unapatia watu na wewe you action them. So nikaingia. And na ukweli pia mimi nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa na hofia ya kwamba Hao watu sasa wataniona vipi?
Wasiwasi.
Lakini sasa nikasema ndio, kwa sababu huwa anashinda nikiambia wasichana, oh, fanya hivi, fanya hivi, hata wewe jaribu ufanye vile ambavyo una, you can't preach water Yes.
And then drink wine. Aha. Ni kweli. Sasa pengine tuanze kuzungumzia swala la kutolewa kwa sodo. Pengine mpango wako mzima ni upi? Lengo lako katika shughuli hii yote ni upi? Unapania kuwafikia wapi? Maanake tunajua kuna wizara kadha wa kadha, wizara dhani ya jinsia, wizara ya shule ambazo zimekuwa katika huu mradi huu wa kuhakikisha kwamba sodo zinafikia wanafunzi shuleni. Pengine mwingilio wako wakati kama huu, lengo lako ni kufikia wapi?
Lengo langu la kwanza ni kuangalia kuwa sheria ambayo iko ya kupatiana sodo kutoka kwa serikali, sheria iko sambamba. Na ukiangalia sasa sheria vile ambavyo imedraftiwa, ndio iko inasema kwa umbali, lakini hakuna yule ambaye
Atajukumika.
Yani vile ambavyo imeandikwa ndio anasema serikali itapatiana sodo na wakipatiana mara moja, wakipatiana packet moja, wanaweza kusema wamefuata sheria. Kwa hivyo mpango yangu kwanza ya kwanza kabisa yenyewe nataka kushughulikia sana, kwa sababu sasa unajua mimi niko pale bunge na pale ndipo tunaandika masheria na tuna kwa hivyo ndio mpango yangu kwanza ni sheria iwe sawa.
Sheria.
Ndio maana sasa niko na hiyo bili yangu ambayo tuna launch kesho, kwa sababu tulienda tukaangalia, tukarekebisha, tukaona ni nini nataka kufanya. Nikasema mi nataka serikali iweze kusema minimum allocation itakuwa hii ya budget, hata kama hawataweza kusema hivyo, lakini at least kukuwe na mikakati ambayo tunajua haswa zile sodo ambazo zinatoka ni kama ni sodo za 1 million ama za 260 million ama za nini, lakini kuwe iwe katika sheria. Alafu pia kulikuwa na shida kwa sababu serikali ilikuwa inanunua zile sodo, lakini kutoka mahali ambapo hizo sodo zimenunuliwa zimewekwa pale katika ministry, Sasa kutoka ministry kwenda kwa wasichana kulikuwa na
Kama ni ministry. Mchezo hapo katikati ambao haufurahishi.
mchezo hapo katikati. Sasa unapata ndio serikali inafanya kazi yake, lakini wale ambao wanafaa kufikisha hizo sodo pale kwa wasichana wanaanza kufanya biashara nayo. So pia tumeweka maneno ya oversight, vile ambavyo sasa utaweza kusema ndio haswa ministry ilinunua sodo ziko za 260 ama whatever, na hivi ndivyo ambavyo zilidistributiwa.
Mahali
So kando na sheria, unajua tu huwezi sema tu mi naangalia sheria. Sheria unajua ndio iende bunge. We umekuwa bunge, unajua lazima kutakuwa na hiyo first reading. Hata by the time ifike first reading kuna drafting nini, inaweza chukua hata kama mwaka moja, ha? Ndio ikuje ipitishwe, alafu sasa iwekwe sahihi pale, ndio sasa iwe sheria.
sahihi iwe sheria.
Lakini sasa between now na hiyo na huo wakati ambao sasa itakuwa sheria, na I hope my fellow members of parliament watanisupport. Ni huwezi kaa useme, ah, mimi ni sheria nafanya kazi, lakini sasa wasichana saizi wakingoja sheria itakuwa vipi?
Itakuwa vipi?
Sasa ndio nikasema lazima hata mimi nijikakamue, niweke bank ine pads bank.
Bank.
Unajua vile ambavyo tunaenda kuweka pesa pale kwa bank, unasemaje kwa Kiswahili?
Ni benki.
Benki. Benki, eh? Kwa sababu unaweka pesa, unachanga unachanga mpaka mwisho wa mwezi uko na pesa za akiba, alafu unafanyia kazi yako, si ndio?
Pesa za akiba.
Sasa nimeleta kitu ambayo inaitwa Glows Pad Bank. So benki ambayo watu wasinipe pesa, wasifanye nini, wewe uenda nunua zile hizo sodo, nenda ukaweke ndani ya bank pale, useme mimi nataka kusaidia wasichana fulani hivi hivi, nimeleta zile sodo nimeweka pale.
Hizo sodo.
Sasa mpango wangu long term ni nataka nifanye kazi na magavana. Kwa sasa tuna launch ya kesho, tuna launch ile ya Nairobi County Pads Bank, Glows Pad Bank. Hiyo ni ya Nairobi. Itazunguka ikienda ikidistribute. Kwanza kesho asubuhi tuko na road show, tutatoka kutoka KICC tutembee Jogoo Road nini hivyo kabisa, tukienda kupeana sasa zile ambazo tulipata awali.
Awali.
Sasa every county ningependa sana kufanya kazi na magavana. Ndio
Magavana, aha, jieleze.
ndio sasa tuweke hiyo Pads Bank, hiyo benki ya sodo kwa kila county.
Aha.
Na ikiwa pale, unajua hiyo benki ni ile container ya 20 foot. Lakini unajua ukiweka container na haufanyi resource mobilization, hausukumi watu waende kuweka zile soda, utajaza.
Hautajaza, hautajaza.
Lakini mi kazi yangu itakuwa ni kujaza. Nikishaleta pale hiyo benki yangu nimesimamisha kama ni Kirinyaga County ama ni county gani, alafu sasa mimi ninatumia sasa zile njia ambazo tumekuwa tukifanya za kujaza hiyo benki, najaribu na kujazia ikienda kila mwezi, kila mwezi tunajaribu kujaza. Sasa lakini unajua serikali inataka ifike mahali iweze kuwa ni kama ukienda kwa choo yoyote, hata ukija hapa KBC unapata
Upate ziko kama vile ambavyo tunaona mipira Aha.
kabisa.
Nataka pia tuelewe katika huu mradi wako, je, serikali itakuwa kuna mkono wa serikali pale ndani ama hii ni hatua yako wewe mwenye binafsi tu, pengine tukisubiri mswada upitishwe?
Hii ni hatua yangu, nimejikakomoa tu nikajiambia, unajua watu wananiambia sasa wewe tulikupeleka huko kufanya nini? Unafaa kuangalia masuala ya wanawake na wasichana.
Unafaa kuangalia masuala ya wanawake.
Kwa hivyo najikakamua tu niende nitafute wale ma sponsors, wale donors, nawaambia sasa tumesimamisha hapa ya Nairobi County. Tukienda county ingine nasema tumesimamisha, tukienda Kisii County nasema tumesimamisha. Kwa hivyo kazi yangu day in day out, nikishatoka pale bunge tumeongea maneno ya mswada zile ambazo ziko bunge, nime contribute kazi yangu ya bunge. Unajua ninapata muda fulani na pia nafanya hii kazi ingine. Hii ni aina, hii haina serikali haiko hapa, Ndio unajua serikali ina support.
Haiko hapo ndani. Manake najaribu kufikiria, je, pengine utajaribu pia kuangalia serikali ina mgao upi, uone na wewe kama utajaribu kuanza kazi yako na mapema ya kuangalia serikali ina mgao upi na naweza kuchukua kiasi gani, ama hizi sodo zimekuja idadi ya kiasi gani, naweza kuchukua gani nikahakikisha kwamba imefika katika zile container zangu ambazo pia nataka zijae.
Unajua kitu ya kwanza sisi kama members of parliament, kazi yetu ni oversight. Huwezi kufika mahali uache kazi ya kufanya oversight uingie kazi ya kuimplement projects. Kwa hivyo maneno ambayo unaongea haiendi sawa na constitution. Yani sheria pahali ambapo tumewekwa, mimi kama seneta kazi yangu ni kuangalia kuwa pale county government zinafanya kazi vizuri, national government nini nini, lakini sana sana oversight. So unajua kuna watu ambao walikuwa wanasema hiyo ni kazi, wacha women reps wapewe pesa zao waende wakanunue sodo. Inaweza kuwa ni sawa, lakini unajua sheria pia lazima huwa tufuate sheria, na sheria inasema kuwa members of parliament kazi yetu ni oversight.
Tufuate sheria. Oversight.
Kwa hivyo huwezi sema tena sasa uingie pale kwa national government ushike, lakini mimi kwangu kitu ambayo nataka kufanya ni nikishaweka hizi benki kila mahali, kila county, nione tu vile ambavyo ninaweza kuongelesha watu vizuri.
Ingawaje ikikushirikisha utakubali.
Unajua kuna mtu anaweza sema mimi kila mwezi naweza kuafford zile za pads za 1000. Nitakuwa nikinunua mimi mwenyewe binafsi, nikinunua pads za 1000 nafika pale kwenye benki naweka. Nikishaweka at least najua nimesaidia msichana moja mbili tatu hivi. Lakini long term ningependa sana niweze kuweka hii sheria ipitishwe, hii ambayo na launch kesho, my bill. Ndio unajua sasa sheria ikishapitishwa hiyo sheria inasema kuwa kitu ya kwanza budget itapatikana ya kununua hizi sodo. Kitu ya pili, hivi ndivyo ambavyo tutaweza kudistribute hizo soda. Kitu ya tatu, hata kama women reps ni oversight peke yake, lakini oversight pia wanaweza kama for instance list ya mashule ambayo ziko most vulnerable zinafaa women rep wanajua, so wanaweza kusaidia kushirikiana na hiyo kamati kuambia kuwa mimi ukikuja kwa kaunti yangu pale Kisii kuna hizi shule ambazo they are suffering more than others. Kwa hivyo hao kama unaweza kuwa prioritize. So in the end isikuwe tu ati tumesema oh, hiyo maneno tumewachia Ministry of Education, alafu Ministry of Education hawana, waseme ni iko kwa agenda na wengine.
Of Education. Wanasema maybe ni ya iko kwa agenda, nao pia wanasema sisi pia nasi tuna
Unajua kuna mwaka ambao pesa ilikuwa imetolewa na serikali ya kununua sodo na hizo pesa zikarudishwa kwa exchequer.
sababu walikuwa hawajui kama inafaa iende kwa wizara gani.
Hapana, hiyo kugongana tu, oh, we nunua nyinyi fanye nini, pesa ikarudi. Sasa unajua ikifika hapo ni kwa sababu pia unaweza kuona sheria haisemi vile ambavyo hiyo
Kwa sasa pengine tukiangalia sheria inasema nani anajukumika katika swala hili la kuhakikisha kwamba sodo ambazo zinanunuliwa na serikali zinawafikia wanafunzi
sheria vile ambavyo ilikuwa imedraftiwa hapo awali, Education Amendment Act, inasema kuwa Ministry of Education
ndio wanapaswa.
itapatiana sodo. Na unajua Kwa kusema ukweli, unajua ukienda kupatiana sodo si unaenda kwa shule, kwa sababu tunajaribu kuweka wasichana wabaki shuleni. Kwa hivyo the schools ndio zinatumika kama unit ambazo tuna distribute. Lakini unajua sasa kizungumkuti ilikuja mahali ambapo Ministry of Education lazima wafanye kazi na Ministry of Gender, ndio gender iwaambie kuwa
Ni wanafunzi kadhaa tuko nao idadi hii.
hata si unajua gender wanafanya kazi ya maswala ya wasichana na wanawake.
Aha. Wanawake.
Na itaweza kukuambia kama ni teenage pregnancies, hiyo rate ya teenage pregnancies ukienda kwa mfano kwa hii county iko juu, na wanaweza kukuambia iko juu kwa sababu wale wasichana unapata pia wanaenda kujiuza ndio wapate hii pesa ya kununua sodo.
Iko juu. Kwa sababu gani pia? Aha.
Kwa hivyo Ministry of Gender iko na hiyo information yote, ndio inapaswa sasa iweze kudraft kusema sasa hizi ndio zile focus areas ambazo tutaenda.
Yote.
Na hiyo hapo awali Ministry of Education haikuwa.
Haikuwa nayo.
Kwa hivyo Ministry of Education nao walifanya vile ambavyo wangeweza kufanya ni sodo zikija wanaambiana tunaenda wapi, wanapeana kwa hizo shule.
Zinachukuliwa, zinapelekwa, zikifika hazikufika hawajui, wao walishapeana mzigo ukaenda.
Lakini ukiuliza shule, ukiuliza oh, okay, hizi shule ziliwekwa kwa nini? What was the justification? Mbona uweke State House Primary lakini usiweke St George's? Unanipata? Hakuna yule ambaye atakwambia. Kwa hivyo na hapo ndio sasa shida iko, kwa sababu unapata kuna shule ambazo zinafaa kabisa, yani wale wasichana wako kwa katika kabisa, na hao ndio wangefaa waangaliwe kwanza kabla hujakuja kwa shule fulani, kwa sababu unajua kuanzia hata hii bill ikipita iende iwekwe sahihi iwe sasa ni sheria.
Hali duni. Ni sheria.
Unajua huwezi kusema ati kwa just immediately shule zote zitapata.
Zitapata, ni kweli.
Huwezi sema, ni kitu ambayo lazima itaenda progressive. Na unajua sasa venye economy iko pia, kuna vile ambavyo tunajaribu kama serikali ya Kenya Kwanza kuensure hatuendi kuchukua madeni alafu tujipate pia we are digging a hole. So ikianza lazima itaanza iangalie the most vulnerable.
Kabisa.
Alafu economy ikiendelea kuwa nzuri na budget pia inaendelea kupandishwa, alafu inafika mahali sasa hata tukisema 5, 10 years, 20 years, lakini itafika mahali vile ambavyo tu tulianza na mipira, si ndio?
Kupanda.
Condoms hatukuanza ati kila mahali, tulianza kwanza the most public places.
Pole pole kila mahali.
Kulikuwa na research ambayo ilifanywa ikasema hapa ndio inafai, so it's the same thing. So mi ningesema kuwa my vision ni ifike mahali ambapo msichana hajakosa kwenda shuleni kwa sababu hana sodo.
Kuna jambo moja ambalo nataka tulizungumzia, lakini kabla hiyo pengine mgao wa vifaa vya sodo kutoka Wizara ya Elimu pengine ulikuwa kiasi gani, na katika mswada wako, je, wewe mapendekezo yako ni ipandishwe ama iko sawa pale? Ni vile tu mikakati ya kuhakikisha kwamba inafikia wanafunzi ndio imekuwa changamoto?
Hapana, kwa sababu unajua hiyo program ikianza 2011 walianza na nikidhani 470 million. Hiyo ndio ilikuwa budget. Na ukienda ufanye uchunguzi, hiyo budget yote haikutoka kwa serikali. Hata kama ilitoka kwa serikali ilikuja kutoka kwa ile budget ya donors.
Ya donors, aha.
So na yani tuseme sasa for instance United Nations imesema sisi tunataka kuingia masuala ya wasichana na wamama ama wasichana wabaki shule, kwa hivyo tutatoa budget fulani. So and unajua sasa hiyo program venye ilianza ilikuwa ni kama wana pilot. Na ikawa wakaangalia kuwa wasichana walipo hiyo program ilipofanyika, wasichana wengi walibaki shule. Kwa hivyo impact ilikuwa juu, ilionekana.
Ilionekana, ikaonekana.
Lakini na unajua sasa ndio maana nasema saizi vile ambavyo sheria iko ina depend na uko na president mgani. So ikafika mahali budget ikashukishwa ikakuja 260.
Ile wanasema political will.
Political goodwill.
Goodwill.
Ikafika sasa ikakuja kutoka 470 million ikakuja 260 million. Na ukiuliza wale wabunge ambao walisema hiyo ikatwe, ukiwauliza mlikuwa mnafikiria vipi, wenyewe hata wakumbuki, hawezi eleza.
Hawawezi eleza.
Kwa hivyo ukiona ni kitu ambao walisema hizi hivi vifaa hivi, yani hawakuchukulia kama hii kabisa, hawakuvitilia maanani kabisa.
Hawakuvitilia maanani.
Kwa hivyo sasa kitu ambayo najaribu kufanya ni hii sheria tunajaribu kuirekebisha kidogo, ndio hata Kama nani atakuja hawe, hata kama wewe sasa utakuja ukuwe president, kuna vile ambavyo hata kama utapunguza iko na minimum threshold.
Ah, aha.
Lakini sana sana ni si maneno sana ya pesa, ni maneno ya ku make sure ifikiwe wanafunzi, kwa sababu pia ukumbuke market dynamics saizi packet moja ya sodo average ni kutoka shilingi 50 kwenda shilingi 100, zingine imepita 150.
Kufikiwa wanafunzi inawafikia. 50.
Lakini tukiona unajua sasa venye finance bill imetoka, na najua kuna wale watu wanasema ambao oh, finance bill iko na nini, oh, tax nini, lakini ukiangalia mikakati ambayo president amefuatilia, kuna vitu ambavyo kama sasa nikikwambia hizi sodo zikiimportiwa zinakuja bila taxes, ha? Na wale ambao wanaleta hizo sodo kutoka China hawataxiwi. Kwa hivyo wanaleta kwa bei ya chini kabisa, hawalipi taxes. Alafu kisha wakifikisha Kenya, ukienda upate kwa supermarket wamepandisha bei kama mara tatu.
Kenya. Bei. Aha.
Unaona? Kwa hivyo profit margin yao ni iko kubwa.
Kubwa sana.
Aya, alafu ilhali yule ambaye anatengeneza hapa, hata sasa hivyo, yule ambaye sasa ana manufacture, yule ambaye sasa zile factory ambazo zina manufacture hapa hazileti kutoka China, unapata wanawekewa tax kwa raw materials zenye zile ambazo wanaleta, wanawekewa tax kwa nini, wanawekewa by the time hiyo ule ambaye anatengeneza hizo sodo hapa Kenya anafikisha yake pale kwa soko, hawezi kucompete na yule ametoa China.
Ilhali mwenye amelengwa huku chini anahitaji. Aha. Na bado yule ametoa China amepandisha bei maradufu.
Kwa hivyo kama mara tatu. Kwa hivyo kuna ukiangalia hiyo finance bill vizuri na uisome, kuna vitu ambavyo unaona ndio zimepandishwa hiyo tax, lakini ni kwa sababu zinapandishwa tax ndio sisi kama Kenya tuweze kupromote local manufacturing. Niweze kusema mbona mnaenda China kutoa hizo sodo China, ilhali hapa tuko na zile makampuni ambazo zinatengeneza hapa, lakini wana struggle kwa sababu hao wanataxiwa raw material nini.
Raw materials, lakini lazima walete.
Sasa ukiona ukisoma hiyo finance bill, pahali ambapo unaona tax imeongezwa kwa kitu, ukifuatilia kabisa wale local manufacturers tax zao zimetolewa, kwa sababu hatuwezi kuwa tukisema hakuna kazi, oh, our youth are suffering nini, na hatutengenezi kazi.
Zimeteremshwa. Aha.
Kutengeneza kazi ni kusema badala ya wale watu ambao wamekaa China, kazi ziko China zinatengenezwa huko hizo sodo nini nini, alafu tunaletewa Kenya zinapandishwa mara tatu. Sasa tunasema wale wenye wanatengeneza kutoka Kenya tunawatolea tax ya importation of raw materials, tunawatolea tax, yani tunatengeneza environment iwe mtu anasema enyewe, mbona niende China kutengeneza na hapa ninaweza kutengeneza kama at a good price.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa.
So na unajua hii industry ya manufacturing na sana haswa hii ya sanitary towels, hii ya sodo iko na macartel sana.
Manufacturing.
Mi nakwambia ni kitu ambayo nimekuwa nikiadvocate na nakwambia ndio ukuje upate kuna yule ambaye anauza the same product at 43 shillings na mwingine anauza na 150,
150. Aha.
na unapata ukiangalia tu product iko sawa, nini iko the same, lakini huyu wa 150 anatoa yake China. Kwa hivyo kumaanisha hata huko ameenda amenegotiate, amepewa na bei ya chini kabisa. Akifika pale anaonyesha makaratasi, hizi ni sodo, halipi taxes. Akifika pale, unanipata?
Anapandisha bei kabisa, anagonga.
Na huyu mwenye anaweka kwa shelf at 43 47 shillings ako tu hapa Athi River. Ameleta, kuna wamama wanafanya kazi, anawalipa kabisa.
Wanafanya kazi, anawalipa hapo, kumaanisha ametengeneza nafasi za ajira.
Kwa hivyo hata wewe ukikaa pale kwa ile kiti ya president uangalie useme tunajaribu kutengeneza kuongeza kazi yao youth wetu wapate kazi. Mbona ni kuache wewe uendelee kuleta zile vitu kutoka China na mpaka ninakupatia exemptions, na kuna huyu ana struggle na huyu ndio ninamtax mara tatu. Si lazima kila saa watu wanasema oh, Singapore tulikuwa the same na Nairobi, lakini Singapore ilifika mahali and they made difficult decisions.
Decisions, ni kweli, ni kweli kabisa.
So hata sasa
Manake hakuna maamuzi utakayoyafanya ambayo yatafurahiwa na kila mmoja.
kabisa,
Kuna wale watasema oh, hapa inaniumiza, kuna wale watasema hapa naunga mkono.
na unajua matokeo ya hii finance bill hautaona kesho, utaona mwezi 2, mwezi 3, ndio sasa watu waseme oh, yani kumbe president wetu alikuwa anajaribu kufanya hivi, sasa tumeelewa. Kwa hivyo mi unajua nasema Kuna vitu ambavyo tukishinda tukisema Singapore, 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 pia na hao watu waende kuona Singapore ni nini wali those difficult decisions, ni waulize ni nini iliwafikisha ikawafikisha mahali ambapo, na hiyo ndio kitu ambayo William Ruto anajaribu kufanya.
Waulize ni hatua zipi walizochukua. Na kuna jambo moja amezungumzia kuhusu wanafunzi shuleni ambao pengine wakikosa kama ni hizo sodo wanakwenda kutafuta pengine kutoka kama ni kwa wanaume ambao pengine si wa umri wao ama wanaume ambao baadaye wanajikuta wamepata ujauzito. Kuna taarifa moja nilifanya kuhusu wasichana ambao wamefukuzwa shuleni, ambao wamekosa karo. Pengine mtu alikuwa kidato cha kwanza, kidato cha pili ama darasa la 8, lakini akakosa karo, ikambidi afukuzwe shule akae nyumbani. Kukaa nyumbani, kumbuka kila mwezi hizo hazijui kama uko shule ama huko shule.
Hazijui.
Akajikuta katika ile hali, akajikuta katika ile hali, lakini katika ile hali sodo alikuwa anazipata akiwa shule. Hivi hayupo shule tena, maana yuko nyumbani, maana hana karo na lazima atafute.
Lazima atafute.
Nilifanya taarifa moja Mhesh, na ilikuwa inazungumzia ni wasichana ambao wametoka shule, hawakuwa na karo, wakaja nyumbani hawana sodo kila mwezi, ikabidi wafanye vile vile kwenda kutafuta wanaume, ima ni wa bodaboda, ima ni wanaume tu wa kufanya biashara ndogo ndogo, ima ni wanaume hata wa makazi makubwa, lakini mwisho wa kwisha apate shilingi ya kwenda kununua nini? Kununua sodo. Sijui kama mna mpango gani na wasichana wa aina hiyo, kama kwenye ule mswada wako wasichana kama hao pia pengine mmeweza kuwazungumzia. Lakini naomba tuchukue pumziko mafupi mtazamaji. Tutakaporudi Mhesh atakuwa anatuelezea iwapo wanafunzi ama wasichana kama hao watakuwa wanasaidika kivipi. Je, watarudishwa shule, wafaidika kutoka shule, ama watakuwa pana mpango wao wa kuweza kupata zile sodo pengine wakiwa nyumbani wakitarajia pengine kupata karo kurudi shule. Usiende mbali mtazamaji, tutarudi muda si muda. Naam, mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kusalia nasi. Na iwapo ndio unajiunga nasi, basi tuko na mahojiano moja kwa moja na seneta maalum Gloria Orwoba ambaye anashughulikia maswala ya wanawake na wasichana katika bunge la Seneti. Na siku hii ya leo tunazungumzia usalama wa hedhi ama hedhi salama. Kwa nini tunazungumzia hiyo leo? Ni kwamba kesho yeye mwenyewe ana hafla fulani maalum ambayo anaifanya. Amekuwa akizungumzia hapa, lakini tutampatia muda pia aweze kufafanua zaidi. Na pia kesho ni siku ya kimataifa ya hedhi salama ama International Menstrual Hygiene Day. Na mtazamaji, yes, itakuwa inaadhimishwa kesho ambapo ni tarehe 27 mwezi Mei kila mwaka.
Yes, World Menstrual Hygiene Day. No, itakuwa May 28th.
Itakuwa, kwa hivyo itakuwa Jumapili, itakuwa siku ya Jumapili, ni sawa.
Jumapili.
Lakini kesho tunafahamu kwamba unayo hafla yako utaizungumzia. Kabla ya mapumziko nilikuwa nimekurushia swali nikakwambia kuna wale ambao hujikuta wamekosa karo ya kwenda shule na wakarudi nyumbani. Wakirudi nyumbani hali ni ile ngumu, kama karo yenyewe hakuna, utapata wapi pesa ya kununua sodo? Ikipatikana shilingi 20, ikipatikana 100, mtakwenda nunua mboga, unga wa kupika sima, ama mtatafuta sodo. Sasa wengi wanajikuta katika hali ya kwamba wako katika hali ya taabani na wanatafuta mtu tu atakayemsaidia hata kama ni 100, 50, bora tu akapate ile sodo. Sijui kama hawa walio nje ya shule pengine pia serikali itakuja kushughulikia kwamba kuona kwamba hawafukuzwi pia na shule kama na karo kama tunavyoona baadhi ya shule zinavyofanya. Lakini je, wapo mpangoni ama mmewaweka wapi hawa?
Unajua hii maneno ya period poverty, sijui niseme aje kwa Kiswahili, lakini period poverty, kitu ambayo kinatufanya sasa tumefika mahali ambapo tunaongea maneno ya sodo na ipatikani, wasichana wetu wanatoka shule, ni hiyo maneno ya poverty. Yeah? Kwa hivyo ni hiyo maneno ya kusema kuwa watu hawajiwezi.
Maana mradi wenyewe pia unalenga hawa walio kutoka maeneo duni.
Watu hawajiwezi, watu hawawezi kupata kazi ili waweze kupata pesa kidogo, wajiangalie maneno ya hygiene na nini na nini. Na ndio kwa maana nakwambia as much as ninasukuma sana hizi sodo zipewe kwa shule na prisons, kitu ambayo pia nasukuma na with different stakeholders ni kuwa hizi kazi ambazo tunashinda tukipeleka China, kwa sababu unajua ukinunua vitu China ni kazi umepeleka China.
Umepeleka.
Yeah?
Ukienda kuchukua zile final products zao unawapatia nafasi kwamba wanahitajika kutengeneza tena.
So unawapata nafasi kutengeneza tena, na ukienda kitu yoyote hata kama ni nguo ama ni nini, anything that we are actually importing na tuko na hiyo capability ya kutengeneza locally, inamaanisha wewe kitu ambayo umefanya umepeleka kazi zetu wapi? Huko nje. Na tukiangalia sana sana hii maneno ya sodo, watu hawataki kukuambia ya kuwa ndio Kenya ilikuwa nchi ya kwanza huku Afrika kutoa hiyo policy, menstrual management policy, menstrual hygiene management policy.
Management policy.
Na Ndio, that is a very big step kwa sababu watu wengine hawakukuwa na hiyo policy kusema, oh, serikali itafanya hivi, institutions zifanye hivi na nini na nini, yani kutu guide, kutuambia kuwa ndio tufike mahali ambapo tunataka kuwa, lazima tuweke hizi mikakati. Pia watu watakuambia Kenya tuko mbele kwa sababu what we did tuli zero rate taxes ya sodo, kumaanisha kuna taxes zingine ambazo hizo sodo Hazina.
Hazina.
Aya, pia watu watakuambia, watu hawatakuambia kuwa hiyo maneno ya kutoa importation tax ndio imetufanya sasa tumebaki katika hii maneno ya period poverty. Yeah, kwa sababu kazi zote ambazo tungetengeneza kwa hiyo manufacturing ya sodo hapa locally tumechukua tumepeleka wapi?
Kwa hivyo ushuru umeondolewa kwenye ile final product, lakini raw materials bado ziko na ushuru.
Tumepeleka nje. Yes. Wewe ukileta hiyo pads kutoka China, hakuna taxes hakuna importation tax unachajiwa. Hakuna tax hapo. Lakini mimi nikisema ninataka kufungua pale factory ya Athi River ama Mlolongo ama EPZA, right? Na niseme nataka sasa kuleta ile material ya kutengeneza hiyo pads nini, kwa sababu material zingine zinaimportiwa. Mimi hiyo material nitawekewa 100% taxes, importation tax. Kwa hivyo ni kama unaambia watu wachani kuweka kazi hapa Kenya, pelekeni kazi nje.
Ni kweli. Ni kweli.
Mwishowe tunakuja tunasema, oh, watu hawajiwezi, hawezi kununua hizi sodo. Hawajiwezi kwa sababu hawana kazi. Kwa hivyo lazima, as much as we are dealing with the bill na kusema watoto wa shule na wale ambao wako prisons wapate, lazima pia tuseme hizo kazi zenye zinapelekwa nje kwa sababu ya kutengeneza sodo tuzirudishe.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli kabisa.
Na tukirudisha hizo kazi, unaona kama zile tukiwa na hizo tenda za Ministry of Education. Ukienda pale Athi River kuna kampuni moja ina produce locally. Wakiwa wanapata ile tenda ya kutengeneza hizo sodo, wana employ over 2000 casual laborers just for that tender. Kumaanisha during that period hao wanawake ama wanaume 2000, ukienda mahali ambapo wanatoka kwa nyumba zao, si sasa wako wamepata kitu ya kununua sodo.
Wamepata kibarua cha kupata shilingi angalau ya kununua.
Ehe. Kwa hivyo the reality is lazima tu address maneno ya poverty. Lazima tuseme ndio it is good tulitoa importation tax, tulifanya nini, lakini imefika mahali sasa badala itusaidie sisi kama wasichana inakuja sasa ndio kutukata miguu vizuri.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sasa tukiwaambia hizi pads ambazo zinatoka China ziongezwe hiyo tax, kwa sababu sasa hapo ndio wale ambao wanajiweza kabisa wamesema, ah, kama ni hivyo wacha nilete hizo pads nyingi na nimeflood nayo market, na mimi ndio na control hiyo price ya market, kwa sababu mimi nimeweka, nimeshelf kila mahali.
Nyingi. Ni kweli.
Wale wana produce locally hata wanashindwa kufika pale kwa supermarket waseme niwekeni zangu hapa. Kwa hivyo lazima sisi tuseme, lazima sisi tuseme pia, si ati tunaongeza hiyo ushuru kwa sababu tunataka kuongeza ushuru.
Ni kweli. Hilo ni pengo zuri ambalo limeonekana.
Tunaongeza hiyo ushuru ndio hao watu waone, aya, kama sasa imekuwa unfavorable kuimport hiyo sanitary towel, basi wacha na mimi ile pesa nimetengeneza hizi miaka zote nikiweka hiyo bei ikiwe mara tatu, wacha na mimi ninunue machine nilete wamama 100, 500 wapate kazi, kisha nao wajiweze waweze kununua hizo sodo.
Ni kweli.
So in the long term you have to approach it from two directions. Kuna hiyo legislation na kuna hiyo policy and a guideline yenye itasema tunataka kurudisha kazi zetu hapa Kenya.
Polisi. Ni kweli, ni kweli. Hiyo ni nukta nzuri sana. Watoto wa kurandaranda mitaani wamo katika mpango wako?
Unajua kwanza hiyo shida ya watoto kurandaranda mitaani ndio nakwambia lazima pia to deal nayo, not from a point of sodo, but mbona tuko na watoto wako mtaani.
Hawa wasichana. From the family social fabric.
Na unajua gavana wetu wa Nairobi anakuja kesho, yeye ndo ata flag off ile benki yetu Glows Pad Bank. Na najua hapa Nairobi ako na mpango sawa ya kuondoa street families. Na unajua hiyo maneno ya kuwa na street families ni kwa sababu watu hawajiwezi, hawana kazi.
Hawana kazi.
Unapata mtu ameenda shule, ako na degree, ako na PhD, ako kwa streets.
Ni kweli.
Kwa sababu kazi zote tumepeleka China. Kazi zote hata ukiangalia industry ya ICT, kama sasa nikikuuliza we unajua ukisave kitu kwa Google Drive inaenda wapi? Si inaenda nje, kwa sababu hiyo drive haiko hapa. So even the data center industry, kazi zote tumepeleka nje. Hizo kazi ndio Sasa ukiangalia vile ambavyo president wetu William Ruto anajaribu kurudisha hizo kazi kwa kusema kuwa wale ambao wanataka kuleta vitu za China hatuja kukataza, lakini lipa ushuru ya kuingiza hizo vitu.
Ana mpango, aha. Lipa ushuru. Tuzungumzie idadi ama kiwango ambacho wanafunzi kwa sasa wanapata. Ni sodo ngapi wanapata? Wanapewa kwa mwezi ama zinapewa kwa mwaka?
Kwa sababu ya
Na una mpango wa ziongezwe pengine zifike kiasi gani ndio ziweze kutosheleza?
Unajua kwanza vile ambavyo hiyo program ilikuwa imewekwa, kwa sababu walikuwa hawakuwa na pesa nyingi, eh? Lakini vile ambavyo waliweka hiyo program ni kama ni wanaume ambao hawakuwa wanaelewa maneno ya periods
Na wanaambiwa maneno ya wanawake achia wanawake wenyewe washughulikie.
kabisa. Lakini hata si hivyo, mimi sasa ninasema ndio maana hata kesho naambia watu, wewe kuja kama mwanaume, kuja pale KICC kwa sababu uko na bibi, uko na sister, uko na watoto na hauelewi maneno ya menstruation.
Uko na watoto, uko na dada. Aha. Uko na hata wafanyikazi ambao ni wanawake.
Sasa unapata kuna mwanaume yeye hana shida, anajikakamua, anafanya kazi, anaenda ananunua paketi mbili kila mwaka na anaona amekusaidia kabisa kwa sababu hakuna mtu anamwambia by the way, hiyo paketi mbili hata mwezi moja haiwezani.
Anaona amefanya kazi, amefanya bidii sana. Hii pakti mbili hata ni mwezi mmoja.
Unanipata? Kwa hivyo hata hiyo sensitization na education kutoka shule, lazima wacha hii kitu ati ukienda kudistribute pads ati watu wanaambiwa wasichana kaeni kando, wavulana tu hebu tu excuse kidogo ndio tuongee maneno ya wasichana. Sasa mkiendelea hivyo haya na vijana sasa wanaendelea hawajui maneno, hawaelewi.
Wanaume pia wajumuishwe, hawaelewi.
Kwa hivyo vile ambavyo ukiangalia hii program ilikuwa inafanywa hapo awali na serikali, ukiangalia vizuri ni kama wale ambao walikuwa wame execute hawakukuwa na hiyo information, kwa sababu msichana mimi ninatumia paketi kama tatu ama hata nne, because ina depend kama uko na heavy flow utatumia siku moja, maybe utatumia inaweza isha asubuhi ukiingia hapo 11 nini unatumia maybe kama pads tano Na unajua packet moja iko na pads 8 8
Mwezi mmoja. Mwezi mmoja. Kabisa. Pakti nzima hata inaweza isha ama hata sita asubuhi ukiketi keti kidogo, aha. Tano. Eight. Kuna 7 na 8.
So unapata depending on the flow, kuna wasichana watatumia packet moja na kuna wengine watatumia packet nne, lakini sasa kuweka average unasema maybe packet mbili kila mwezi.
2 kila mwezi kabisa.
So kama ni packet mbili kila mwezi, na mwezi tuko na ngapi?
Miezi 12.
12, Si ndio? So ukifanya hiyo hesabu, zile pads zilikuwa zinapewa wasichana hazifiki, ni chache kabisa.
Ni chache kabisa.
Alafu si hata hivyo, unajua kwa sababu ya logistics lazima udistribute for the year. Huwezi shinda umetuma malori zimeenda kila mwezi, kwa sababu hiyo cost unaweza kuweka at least isaidie mambo mengine.
Kila mwezi, kila mwezi. Isaidie mambo mengine.
Kwa hivyo wanaenda kila mwaka ndio inadistributiwa. Kwa hivyo wanafaa wafanye ile hesabu kila mwaka, msichana mmoja anatumia mbili, kila mwezi msichana mmoja anatumia paketi mbili. Kwa hivyo msichana mmoja atatumia paketi ngapi? Alafu ndio zikifika pale kwa shule unaambiwa msichana, chukua ile stock yako upeleka nyumbani. Kwa hivyo for this year wewe tumemalizana na wewe.
Uko tumeshakusimamia. Aha.
Sasa hapo ndio pia shida ilikuwa inakuja. Shule zingine unaona wanakuambia haya, weka kwa store, tutakuwa tunakupatia vile ambavyo unahitaji.
Oh, kila mwezi. Aha, aha.
Zikiwekwa kwa store, mtu anafungua duka pale nje anaanza kuuza. Unaona? Haya, sasa zingine unapata wanaambiwa kila term, school term ndio tunakupatia. Lakini zenye zinabaki badala zibaki weke for the next school term, unapata na sasa teachers wanachukua, kwa sababu unajua hii maneno ya period si wasichana wa shule peke yake, si ni wasichana wa mama, kila mtu si tuko na periods, labda huko mbele ukienda menopause ndio ishe.
Wanachukua hapo pia hao. Aha, aha. Anahitaji.
So kila mtu anahitaji, hata walimu wanahitaji.
Aha, aha.
Mwalimu hawezi kukupea kama yeye hana.
Wanahitaji. Na hata kama na, lakini shida ni kwamba ama changamoto ni kwamba hata kama ana uwezo wa kuweza kununua hiyo sodo, ana lazima achukue ile ile iliyoko pale kwa stock.
Eh?
Na hela yeye anazo za kwenda kununua.
Sasa unajua sasa hapo hiyo control, na hiyo ndio nakwambia kuna vitu ambavyo hawakufikiria sana.
Hawakufikiria. Aha.
Kwa hivyo unapata ndio serikali inafanya kazi yake, imenunua. Haya, zikishafika pale shule haujui vile ambavyo zinagawa ama nini na nini.
Ni kweli. Ni kweli. Mheshi, ulikuwa umezungumzia ratiba yako ya kesho ama umezungumzia tu kwa juu juu mpango wa kesho ama hafla ya kesho nzima. Pengine utupate tu kwa ukamilifu ratiba. Mnaanza saa ngapi na kitakachofanyika ni nini? Je, pia mtazipatiana kwa pengine mkihudhuria ama mkitembelea mitaa duni mtatoa sodo kadhaa pale?
Kesho tunataka kusherehekea maneno ya menstruation.
Na unajua watu wanasema sasa nyinyi watu celebrating menstruation why? Because nawaambia kama hakungekuwa na menstruation, wewe mwenyewe haungekuwa hai. Ungekuwa hai kwa sababu kila mtu ambaye ako on this world is there because of a missed period. Kuna mwanamke alikosa kupata ile hedhi ikawa kuwa ako na mimba.
Amepata ujauzito kweli kabisa.
Kwa hivyo lazima unajua sasa tukisema wasichana wote duniani watakoma kabisa kupata periods, inamaanisha kuwa humanity is finished kabisa, kwa sababu sasa watoto watatoka wapi?
Inaisha Nani ata
Si ni hivyo? Kwa hivyo kesho tunataka kucelebrate menstruation and we'll do it in style. Tunaanza asubuhi na mapema 8 am, mimi nitakuwa pale KICC. Tutaanza na roadshow. Roadshow truck inaanza pale KICC. So we flag it off, tuanze roadshow, tutazunguka zunguka, tuzunguke Nairobi mpaka mahali ambapo muda utaisha. Tukizunguka tunaenda tukipatiana hizo sodo na pia tunaenda tukiongelesha wanaume pia kuwaambia menstruation is normal. Kwa hivyo wewe ukiona girlfriend wako anakaa anasumbuka kidogo, muulize kwanza kama utamsaidia vipi. Kama utamsaidia na unajua saa zingine tuko na hizo cramps nini nini. Kwa hivyo we want, you know, this is not an easy maneno ya wamama na wasichana. This is a community issue. It should be approached as a community issue. So we will be sensitizing people, tunawaongelesha kuwa menstruation iko hivi, nini inafanyika. Tutawacha hii maneno ya period shaming kama vile ambavyo walinifanyia pale Senate. Unajua hiyo kama singekuwa mtu ambayo niko na thick skin, unajua ingefika mahali ina affect mtu sana.
Psychological.
Yeah, psychologically hiyo kufukuzwa, kuchekelewa ati sasa you have stained your clothes nini nini. Ukiangalia tuko na msichana ambaye anaitwa Jacqueline kutoka kaunti ya Bomet. 2019 unajua msichana alijiua, 14-year old girl, kwa sababu ilimtendekea pale shuleni, akaanza periods yake, hakukuwa na sodo, hiyo damu ikaenda kwa uniform.
Kwa sababu ya unyanyapaa.
Akisimama hivi mwalimu akamwambia maneno ambayo yule msichana akasikia haya, akasikia vibaya. Msichana aliporudi nyumbani akajiua.
Akajua. Na hiyo ni vibaya, mwalimu mzima ambaye unaelewa mambo kama hayo na unamwambia mtoto mdogo maneno ambayo yatamvunja moyo.
Na sasa mimi si nilikuwa bunge na ni wangapi walikuwa wananiambia maneno, unanipata?
Ni kweli, ni kweli. Aha, aha.
Huwezi kusema ati mwalimu mzima na mimi nikiwa bunge.
Aha. Aha. Ukiwa na wenye kutengeneza sheria wenyewe haswa.
Wenye kutengeneza sheria wale ambao na wale si watu ambao hawajaenda shule, wale ni watu wameenda shule, lakini bado kwa sababu labda hiyo maneno hawaelewi vizuri, ama ile cultures ambayo kuna watu walikuwa wanasema wewe ukiwa na periods, hata Biblia inasema haufai kuonekana, haufai kufanya nini, haufai hata kushika Biblia.
Ni kweli, ni kweli.
Ha? Kwa hivyo hizi ni vitu ambavyo tunafaa kuongea.
Kuzungumzia.
Tukiongea tuzungumze nini nini, watu wanaelewa, la kumbe kitu ni serious, mtu anaweza pata stress aende akajiue. Mtoto wa 14 years aelewi at that moment, yani anataka muongozo.
Anataka mwongozo. Yeye hata anataka ukae uzungumze naye, mwambie imefanyika hivi, lakini usiwe na wasiwasi, ni mambo ya kawaida.
Unapata walimu ndio wanafukuza watoto shule, wanakuambia sasa hii imekufanyikia wewe, kwani hukubeba sanitary towel, hukukuwa na pads, hebu toka kwa darasa uache kutuaibisha, kutunukia hapa nini nini. Sasa vitu kama hivyo vinaendelea shuleni.
Na mwisho tukimalizia malizia, kutakuwa pengine na nambari fulani ambayo
Yeah. Oh, kwa hivyo kwanza tukimaliza roadshow tutarudi pale KICC saa 6 12. Governor wa Nairobi Sakaja ata flag hiyo benki container hiyo ya kwanza Glows Pad Bank ikifunguliwa, sasa watu waanze kuweka contribution zao za pads ndani.
Benki ya kwanza. Aha.
So sisi tunasema mkuje KICC, hatucharge entrance, lakini ukifika pale kwa entrance wewe nunua sanitary towels, ingiza pale ndani, alafu ndio uingie uweze kuambiwa maneno ya menstruation.
Rusha pale ndani.
Tutakuwa na band pale, tutakuwa na itakuwa sherehe kabisa.
Itakuwa sherehe haswa ya kufana na
Tutakuwa na watu ambao watatuongelesha vitu ambavyo vitu vingi watu watuelewi, hata kama zile product nini nini.
waweze kuelewa.
Kuna wanasheria ambao wanakuja, some MPs and senators are coming, so it is an opportunity hata wewe ukuje uulize wale MP wako na nyinyi sasa huku kwetu constituency tutafanya nini?
Huku kwetu mutafanya nini? Ni kweli.
Tuko na Waziri ambao wanakuja kusupport, kwa sababu unajua hii maneno inashika maneno ya gender, inashika maneno ya maji, maneno ya education, maneno ya environment.
Education.
Kwa hivyo nimewatumia invitation, nikamwambia waziri, tafadhali kuja pia nyinyi tusherehekee, alafu tutamaliza hapo around 5 o'clock. Lakini wewe kama hujafika by 12 na hujapata gavana wa Nairobi Sakaja, unajua Sakaja amekuwa very amepronounce his support for this cause na kuna vitu ambavyo wanafanya na pale utaweza hata at least umuulize, si uongeleshe yule gavana wetu wa so and so, at least na yeye aingie pale kwa
Na yeye akubali mradi kama huu. Na pengine kama sitakuja kesho, lakini nina mpango kwamba nije nirushe kitu pale kwenye kile kibenki, nitakuwa najaa wapi ama nafaa niende nikapeleke wapi?
Kwa hivyo tumepartner na tumeshikana na kuna wale manufacturers wa hizi sodo na tuko na wengi mbalimbali, si ati tunasema ni huyu ama yule, lakini tumepartner na moja ametupatia pay bill ambayo iko dedicated kwa Glows Pad Bank Nia Pads, na wamesema hao hiyo pay bill pads zote zenye zinaenda kwa hiyo pay bill zitakuwa zinaingizwa kwa hii benki yangu.
Glows,
Tukifungua benki ingine kwingine county, pia hao wanaendelea kupeleka hizo kwa hivyo wametupatia pay bill dedicated.
mahali fulani kutakuwa na tofauti. Oh, okay.
Kwa hivyo you can purchase, buy a sanitary towel directly from the supplier. Wako na pay bill. Niseme pay bill ama bado?
Tumemaliza. Paybill unaweza kuisema?
Pay bill 8002425. Ukiuliza account number unaweka jina yako ndio tujue imetoka wapi.
Lakini mtaiweka rasmi kesho.
Tutaiweka rasmi na pia usione ati tutaenda kwa supermarket tuchukue zile za bei ya juu ya supermarket ndio kuje nazo. Hapana, wewe kuja tu hivyo pale on site tuko na huyo supplier na bei yake, unanunua directly hapo kwa KICC.
Oh, mtachukua kutoka pale.
Kwa hivyo usifikiri wewe wacha nipite supermarket nichukue. Wewe kuja KICC nunua pale, tumenegotiate, wanatupatia bei nzuri, utanunua directly unaingiza pale kwa hiyo benki.
Pale pale. Shukran Mhesh. Ni mazungumzo ambayo hayawezi kuisha na lisali moja ama nusu saa ama hata siku moja. Sikia kesho wako na hafla ya siku nzima. Kwa hivyo ni mazungumzo ambayo yatakuwa ni kwa mapana na marefu, lakini na imani kwamba umepata mawili matatu. Niruhusu tu nikamilishe papo mahojiano yangu na seneta maalum Gloria Orwoba ambaye anashughulikia masuala ya wanawake na wasichana katika bunge la Seneti. Mtazamaji usiende mbali, tunaporudi liwaza muda si muda.